Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al mayamin. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, kama nilivyowaahidi, leo hii insha Allah tunaendelea na mfululizo wetu majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 5. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 5. Yule ambaye pengine bahati mbaya hakupata sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, basi ni vyema afuatilie, kwa sababu alhamdulillah majibu yetu yataendelea mpaka sehemu ya 30 au mpaka sehemu ya 40. Almuradi yale mambo yote ambayo mawahabi wanawapinga na kuwakashifu mashekhe wetu tutayajibu, kwa sababu alhamdulillah mashekhe wameyajibu, na sisi kazi yetu ni kuyanukuu na kuyaleta kwako. Kwa mimi na wewe kwanza yatakiwa tufahamu kwamba mfululizo huu ni mfululizo endelevu ili kujenga heshima ya mashekhe. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 5. Leo hii insha Allah katika majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 5 tutazungumzia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuyakubali mambo ya kheri hata kama hakuyaanzisha. Leo hii insha Allah tutajikita katika kuelezea tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuyakubali mambo ya kheri hata kama hakuyaanzisha. Hii ndio mada yetu ambayo tutasimama nayo leo katika majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 5. Lakini kabla ya mada niguseguse nukta ndogo ndogo tatu kabla ya kuingia kwenye mada tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kukubali mambo ya kheri hata kama hakuyaanzisha. Niguse kwanza nukta tatu ndogo ndogo, alafu ndio niingie kwenye mada. Kwanza niwakumbushe wanafunzi wetu, kwa maana ya wale wanafunzi wanaosoma dini wanaofuata misimamo ya mashekhe wetu. Lakini pia niwakumbushe wanafunzi wale wa Kiwahabi ambao wanasoma dini lakini wameshachagua kufuata ule msimamo wa mawahabi. Niwakumbushe kuna kaneno kafupi ka kisheria, ni vizuri mkakashika ili kawasaidie kwenye masomo. Na lenyewe ni kwamba Uislamu hauharamishi kitu wala hauhalalishi kitu kwa sababu ya jina. Uislamu hauharamishi kitu wala hauhalalishi kitu kwa sababu ya jina. Uislamu unaharamisha kitu, unahalalisha kitu kutokana na uhalisia wa kitu chenyewe. Nye matalibul ilmi mshike hayo. Uislamu hauharamishi kitu wala hauhalalishi kitu kwa sababu ya jina lake. Uislamu unaharamisha kitu, unahalalisha kitu kutokana na uhalisia wa kitu chenyewe. Ukienda nyumbani kwa mtu kisha mtu akuletea maji ya kunywa, akwambia pombe hii bwana, kunywa bwana. Haya maji hayawezi kuwa haramu kwa sababu ya jina. Na mahala ukienda kuna mtu anakunywa pombe, akwambia soda hii bwana, au maji haya kunywa bwana, hayawezi kuwa halali kwa sababu ya jina. Na kama Uislamu unaharamisha kitu kwa uhalisia wa kile kitu, na Uislamu unahalalisha kitu kwa uhalisia wa kile kitu. Nimewapa somo hili kwa sababu mawahabi wametufikisha mahala wakitamka neno maulidi wanaharamisha kwa sababu ya jina. Badala ya kuangalia maulidi ni nini, wao wanaangalia jina alafu wanaharamisha. Maulidi yalikuwepo hayakuwepo? Maulidi ni nini? Sasa zile mufradati za maulidi, yale mambo yanayofanywa katika maulidi, yale ndio ya kutazama yale.
Yale ndio yakupe nguvu ya kuhalalisha au nguvu ya kuharamisha. Usibakie tu, kwani maulidi alikuwepo? Mtume kafanya maulidi, maswahaba alisoma, karne 7 walisoma maulidi. Acha hiyo habari, utapotea. Halalisha kitu, haramisha kitu kwa kukiangalia chenyewe. Sasa kwenye maulidi kunasoma Qur'an. Tahadhari wewe Muislam kuiharamisha Qur'an. Kwenye maulidi kuna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari wewe talibul ilmi kuharamisha salatu ala nabi. Kwenye maulidi kuna watu kupeana mawaidha. Kwenye maulidi kuna watu kufanyiana ukarimu, wakapeana vyakula. Kwenye maulidi kuna kheri nyingi mno. Ondoa lile jina, kama kwako jina ni tatizo, lete uhalisia wa jambo lenyewe linalofanywa, alafu ukishaliangalia hilo jambo ndio ujenge hoja ya kuliharamisha au kulihalalisha. Uislamu hauharamishi kitu wala hauhalalishi kitu kwa sababu ya jina. Uislamu unaharamisha kitu, unahalalisha kitu kwa sababu ya kitu chenyewe. Nukta hii nakupeni nyinyi matalibul ilmi, ili kila vile mkikaa muweze kuangalia dini, kwa sababu safari hii ni ya dini, safari hii ni ya ilmu. Jambo la pili la kuwakumbusha matalibul ilmi, katika Uislamu kuna hukumu saba. Katika Uislamu kuna hukumu saba. Hizo hukumu saba hizo ndio uziangalie, alafu uzivishe katika maulidi. Katika Uislamu kuna hukumu saba. Hizo hukumu saba hizo ndio utafakari, alafu uzivishe katika maulidi. Bid'a sio hukumu. Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam, hiyo sio hukumu. Ibada hiyo sio hukumu. Kuna vitu vinaitwa hukumu saba. Falhukmu wajibun wa mandubun wama ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan wal fasid min qaidin hadhain au min abid. Yani ninachotaka kusema ni kwamba kama kuna kadhia, ile kadhia ipe moja kati ya hukumu saba. Sema hivi, jambo hili ni wajibu, jambo hili ni sunna, jambo hili ni mubaha, jambo hili ni makruhu, jambo hili ni haramu, jambo hili ni sahihi, jambo hili ni fasid. Sasa katika hizi hukumu saba hizi bid'a haimo, kwa sababu bid'a sio hukumu. Sasa talibul ilmi, ukimwona shekhe wako asema usiende maulidini, yale maulidi ni bid'a, mwambie bid'a sio hukumu. Yatizame maulidi alafu yabandike hukumu. Ni nini katika hukumu saba? Maulidi ni haram, maulidi ni sunna, maulidi ni wajib, maulidi ni makruhu, maulidi ni fasid, maulidi ni sahihi. Na atakachokitoa asitoe kwa jazba, mkae chini mzungumze ili akueleweshe. Ni haramu kwa sababu kadha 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 kadha. Jambo hili la pili nimependa pia kwa matalibul ilmi waweze kujua kwamba katika Uislamu kuna hukumu saba: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jambo la tatu, ili niingie kwenye mada ya leo, nirudie ambacho nilishakisema kwa wanafunzi wa almarhum alalim alallama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub bin Khamis al-Kamadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu na amuingize peponi. Nirudie kusema kwamba wanafunzi sote wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, watoto wa Sheikh Muhammad kiilmu, wajukuu wa Sheikh Muhammad kiilmu na vilembwe wa Sheikh Muhammad kiilmu. Yani ukisoma kwa Sheikh Muhammad moja kwa moja we ni mtoto. Ukisoma kwa mwanafunzi wa Sheikh we ni mjukuu. Ukisoma kwa mwanafunzi wa mwanafunzi we ni kilembwe. Lakini yote ni silsila ya ilmu ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Nirudie kusema wale wote wanaomdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub, sisi wajibu wetu kuwatenga wale. Wale wote wanaomdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub, sisi ni wajibu wetu kuwatenga, ni wajibu wetu kuwasusa, ni wajibu wetu kuwanyima ushirikiano ili kuonyesha tumekerwa na watu wanaomdhalilisha mtu aliyewafadhili, aliyewalea, aliyewalisha, aliyewapa ilmu. Sisi tuonyeshe sehemu ya kasiriko kwa kuwafanyia hayo. Na niligusa, sikuficha, kwamba Sheikh Kassim Mafuta huyu na mwenzake Sheikh Muhammad Ishaq, hawa tuwatenge. Na nikasema tunawatengaje? Sababu kila mmoja ajua. Tusiwape ushirikiano, tuonyeshe kwamba wametukera. Huwezi kuchukua ilmu ya mwana wa chuoni kisha ilmu hiyo ikawa ndio fimbo ya kumtandikia ule ule mwana wa chuoni. Huko ni kumdhalilisha. Sasa sisi ambao tumebahatika kuja kutafakari hilo, kasema hapana, sisi tuwatenge wale. Kwa nini? Kwa sababu wamemdhalilisha Sheikh. Sheikh Kassim Mafuta yeye anamdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub kwa sababu anajaribu kuionyesha jamii kwamba yale yote ambayo Sheikh Muhammad Ayub ameyaona yanafaa, mambo ya maulidi, mambo ya khitma, mambo ya mwezi wa masafa maalumu, yeye Sheikh Kassim Mafuta ameyaelewa vizuri zaidi kuliko Sheikh Muhammad Ayub. Kwa kuwa wakati anayatamka hayo hadharani, maana yake anataka sisi wanafunzi wa Sheikh wote tumuone yeye Kassim Mafuta ana ilmu nyingi na anauelewa sahihi zaidi kuliko Sheikh Muhammad Ayub, wakati sio sahihi. Kwa sababu hiyo tu tumuonyeshe Sheikh kama vile yuhai kwamba sisi wanafunzi wako tumekerwa na misimamo ya hawa wanavyokudhalilisha wewe na kukuonyesha wewe kwenye jamii kwamba wewe dini hukuielewa sawa sawa, ila huyu Kassim Mafuta eti ndio kaelewa sawa sawa. Huu ni upande mmoja wa Sheikh Kassim Mafuta. Upande wa Sheikh Muhammad Ishaq, huyu mbali tu ya kwamba anamdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub, mbali tu ya kwamba anajiona sasa ameelewa vizuri zaidi, lakini huyu ana kosa kubwa zaidi kuliko Sheikh Kassim Mafuta, kwa sababu Sheikh Muhammad Ishaq anatenda kosa la kumzulia Sheikh Muhammad Ayub, anamzulia Sheikh Muhammad Ayub, anamsingizia Sheikh Muhammad Ayub, anamlisha maneno Sheikh Muhammad Ayub. Yaani huyu Sheikh Muhammad Ishaq ni mtu mwenye utaalamu wa hatari wa kutia maneno yake katika mdomo wa maiti, alafu aonekane yule maiti alitamka maneno hayo, alafu jamii imuelewe Sheikh Muhammad Ayub kasema hivyo, kumbe yeye anamzulia. Huyu ni mbaya zaidi, bora ule Sheikh Kassim Mafuta ana nafuu kidogo. Na kibaya zaidi kingine, Sheikh Muhammad Ishaq anafanya hadaa, anauhadaa umma kuonyesha kwamba Sheikh Muhammad Ayubu alisema hivi, kwa hiyo msimamo wake ni huu, wakati huo sio sahihi. Kwa hiyo huyu anafanya hadaa, ni mtu hatari mno, ni mtu hatari sana. Kwa muktadha huo, kuna mambo mengi sana Sheikh Muhammad Ishaq anamsingizia Sheikh Muhammad Ayub. Insha Allah, Allah akitupa uhai na fursa, kuna wakati nitayadondoa moja moja. Sasa hivi mada yangu ni majibu yetu kwa mawahabi. Kuna siku majibu yetu yatasimama kwake yeye tu, Sheikh Muhammad Ishaq yeye peke yake, kwamba hiki kasema hiki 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 kimoja kimoja, wala hilo asitie hofu nalo, insha Allah, panapo hai na majaliwa. Lakini anamsingizia sana Sheikh Muhammad Ayub, anamjazia maneno kwenye mdomo Sheikh Muhammad Ayub ambayo hakuyasema. Eti Sheikh Muhammad Ishaq anasema safari moja walikaa katika ofisi ya shekhe pale chuoni. Safari moja walikaa kwenye ofisi ya shekhe pale chuoni. Wakati huo Sheikh Muhammad Ishaq ameshaharibu kule Mlalo. Sasa wamekuja kufanya mkutano chuoni mbele ya mashehe kadhaa waliokusanywa kutoka Lushoto Mlalo, na mbele yake yeye na mbele ya mkuu wa wilaya. Sheikh Muhammad Ishaq anasema kwamba mkuu wa wilaya kazungumza kwenye mkutano mbele ya shekhe. Shekhe, sisi hapa tumekuja Huyu kijana wako anasema kule kwamba maulidi ni bid'a. Sasa ikiwa ni bid'a, huyu turudi naye kule aendelee. Lakini kama si bid'a, huyu kule umuondoe, kwa sababu tayari kushakuwa na mgogoro kule. Pale DC mkuu wa wilaya wakati anasema hivyo, na yeye akamtaja jina, mimi sitaki kumtaja. Baada ya kutaja hilo, Sheikh Muhammad Ayub eti akasema, nyie mashekh, katika hii maktaba yangu mwanzo mpaka mwisho, mtu yoyote hapa atoe kitabu kinachosema maulidi si bid'a, atoe mtu yoyote hapa. Wale mashekhe kimya. Walipokuwa ni kimya, jawabu lake likawa maulidi ni bid'a na maulidi si ibada. Huyu Sheikh Muhammad Ishaq anamtilia maneno Sheikh Muhammad Ayub kwenye mdomo wake. Kwa nini? Kwa sababu natija ya maneno hayo, thamara yake, chumo la hayo maneno ni kwamba Sheikh Muhammad Ayub anaamini kwamba maulidi ni bid'a na anaamini maulidi ni kitu kisichofaa. Msimamo huo kumtilia mdomoni Sheikh Muhammad Ayub, huo ni uongo. Narudia, msimamo huo ni kumsingizia Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub hana msimamo wa maulidi hayafai, maulidi ni bid'a. Hana msimamo huo. Sheikh Muhammad Ayub anaamini maulidi ni katika qurbati, ni vitu vinavyofanywa maulidini vingi vinavyomkurubisha mtu kwa Mungu, na ndio maana yeye mwenyewe aliisimamia misimamo ya maulidi. Kumtilia maneno mdomoni kwamba eti yeye kafa akiwa na msimamo huo, huo ni uongo. Kwa ajili hiyo, huyu Sheikh Muhammad Ishaq ni mtu hatari. Ni mtu hatari kwa sababu ana uwezo wa kukunja maneno na kuyatia mdomoni kwa sauti ya upole katika kiwango ambacho ukitaka kusema kwamba hasemi kweli, kwa ule utu uzima wake unaona vibaya. Unajua mtu akishakuwa mtu mzima ukitaka kumuita muongo basi unaona vibaya, kama umepata yale malezi unaona vibaya. Lakini wakati unaona vibaya unafikiria mbona lakini huyu mtu mwenyewe kuna maneno mengi anayasema, si tuite lugha gani sasa? Maana kama hatuiti ni muongo, tutafute lugha nyingine baridi, tuite ala khilafi sahihi au tuiteje Kiarabu, yani tutafute lugha yoyote ile. Vinginevyo atakuwa huyu ni muongo. Kwa sababu angalia, anasema kwamba eti kule Mlalo yeye alisema maulidi si bid'a, maulidi si ibada. Kwa kosa hilo akafunguliwa kesi ya uhaini, na alipofunguliwa kesi ya uhaini, kesi ikaendeshwa akashindwa, na aliposhindwa akahukumiwa alipe faini shilingi 40,000. Haya maneno haya ukiangalia tu ni maneno yaliyojaa uongo. Kesi ya uhaini, faini 40,000, dhambi yenyewe ni kusema kwamba eti maulidi si ibada, maulidi ni bid'a. Alafu ufunguliwe kesi ya uhaini, na kesi ya uhaini iwe faini yake shilingi 40,000. Labda kama atafuta hii uhaini 40 labda, lakini kama ni maneno ya kunyooka hasa, kesi ya uhaini haina faini 40,000, wala kesi ya uhaini haina dhamana kama alivyosema yeye kapewa dhamana, wala kesi ya uhaini si jambo jepesi kama anavyolitamka yeye, lakini ndo kalitamka hadharani. Sitaki mimi nirudie rekodi za mahakama ambazo kisheria kuzidai sio kosa, kwa sababu hizi kesi study huwa zinabaki na zinasaidia mahakamani kisheria, lakini kama tunaangalia sheria za nchi, lakini sitaki huko. Nimetaka tu niseme namna alivyomuongo mzuri, kamzulia shekhe wake, mwisho anaizulia na mahakama pia. Mambo kama haya hayapendezi kuyaingiza kwenye mambo ya uongo. Kwa Sheikh Muhammad Ishaq anaposema maulidi si ibada, maulidi nini, maulidi Sheikh Muhammad Ayubu asema si ibada, hayo maneno yanazaa vitu ambavyo sio sahihi. Kwanza ni vizuri tukubali kwamba Sheikh Muhammad Ayub aliyaunga mkono maulidi. Sheikh Muhammad Ayub ni mtu wa maulidi. Habari ya Sheikh Muhammad Ayub sio kenda maulidini akawaambia watu mna dhambi gunia moja ili maulidi yawe haramu, ni maneno ya uongo, na kuna dalili tatu. Dalili ya kwanza, Sheikh Muhammad Ayub ameyatafsiri maulidi ya Barzanji. Hiki kitabu hiki cha Kiswahili kinauzwa chuoni pale, kipo kitabu hiki hapa, wala hakikujificha. Tafsiri ya Barzanji, si kitabu hiki. Hiki ni siri.
Sio siri. Sheikh Muhammad Ayub ameyafasiri maulidi ya Barzanji, alafu Sheikh Muhammad Ayub aseme maulidi ni bid'a, maulidi ni haram. Kaamua ayafasiri maulidi ya Barzanji ili wanaosoma wajue hata tafsiri, kwamba wakati wanasoma maulidi wanasema nini. Kaya tafsiri Sheikh Muhammad Ayub, alafu uje useme kwamba Sheikh Muhammad Ayub bana asema maulidi ni bid'a, maulidi ni haram. Maneno gani hayo? Ndio nikasema si lugha njema, si mafunzo yetu mtu mzima kumwambia ni muongo, si lugha njema. Lakini sasa kuna wakati huna lugha mbadala. Sheikh Muhammad Ayub, dalili ya kwanza ya kumkadhibisha huyu Muhammad Ishaq kwamba ni muongo ni kwamba Sheikh Muhammad Ayub ni mtu wa maulidi na amefikia mahala kukitafsiri kitabu cha Barzanji hiki ili wanaosoma maulidi wajue tafsiri ya maulidi. Sasa utamuhitaji huyu kwamba hapendi maulidi, hataki maulidi, wanaosoma maulidi watapata dhambi gunia moja. Hasa maneno ya uongo mtu mzima. Si vizuri kusema mambo ya uongo tena hadharani. Lakini dalili ya pili, Sheikh Muhammad Ayub kamtuma mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Abi Bakari Burhan atengeneze kitabu hiki As-Saiqa, atengeneze kitabu hiki As-Saiqa. Kitabu hiki Sheikh Muhammad Ayub anamwambia mwanafunzi wake andika, ili kwenye kitabu hiki aeleze uhalali wa maulidi na ajibu hoja za wanaopinga maulidi. Kitabu kizima hichi Sheikh Muhammad Ayub kamwambia mwanafunzi wake aitwa Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan al-Jalawi, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, andika kitabu. Na kwenye dibaji mwenyewe kasema Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan al-Jalawi kwenye dibaji ya kitabu anaeleza, andika kitabu hicho, kitabu hicho kiwapinge hawa wanaokataza maulidi, kihalalishe maulidi, kijenge hoja. Wanaokataa maulidi wanasema hivi, wanaohalalisha wanasema hivi. Sheikh Muhammad Bakari Allah amrehemu kaandika kitabu hiki kwa kutumwa na shekhe wake. Vipi leo useme Sheikh Muhammad Ayub hataki maulidi? Eti awaambia maulidi ni bidaa? Eti awaambia watu kwamba maulidini wapata dhambi gunia moja? Na bahati mbaya kila Sheikh Muhammad Ayub akiongea maneno magumu amwambia Sheikh Muhammad Isiaka yeye peke yake. Sheikh Muhammad Ayub kafundisha maelfu ya watu, ila akiona maneno magumu kama hayo amwambia peke yake huyu Sheikh Muhammad Isiaka. Sheikh Muhammad Isiaka bado samehe bwana. Huo ni uongo. Huo ni uongo, tena ni uongo unaotia huzuni kabisa. Haiwezekani mtu aliyefasiri Barzanji ili watu wajue faida ya kinachosema kwenye Barzanji ambayo ni maulidi, mtu aliyemwambia mwanafunzi wake tunga kitabu kuonyesha uhalali wa maulidi, alafu leo uje useme mtu huyo hataki maulidi kwa sababu DC kasema, kawaambia mashehe tafuteni kitabu kimoja kinachosema maulidi sio bid'a. Hayo ni maneno ya kufinyanga finyanga na kutiatia nakshi, ni maneno ya uongo, hayafai kusemwa na mtu mzima kama wewe, tena hadharani, tena msikitini, hayafai. Dalili ya tatu, binafsi nilipokuwa madrasa, katika bahati niliyoipata, nimewahi kusafiri na Sheikh Muhammad Ayub kwenda kwenye maulidi za vijijini. Naweza nikahesabu kwa uchache hata mara 100 zafika. Kwa uchache hata mara 100 zinafika. Nilipokuwa madrasa, vile vijiji vyote vya Muledigo vile ni vijiji tulivyovijua kwa kwenda maulidini. Kwa hiyo tumekwenda maulidi nyingi na Sheikh Muhammad Ayub, nyingi. Ushahidi wa kwanza kwamba Sheikh Muhammad Ayub ni mtu wa maulidi ni kufasiri Barzanji. Ushahidi wa pili ni kumtuma mwanafunzi wake aandike kitabu kuhalalisha maulidi. Ushahidi wa tatu, nimekwenda naye maulidini zaidi ya maulidi 100. Mpaka mwisho mwisho wa umri Sheikh anza kuchoka choka, ndio akawa haendi maulidini. Tunakwenda maulidini na al-Ustadh al-Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani, Mwenyezi Mungu arehemu. Sasa mtu mzima kutokea msikitini ukajenga hoja mbele za umma kwamba Sheikh Muhammad Ayubu alisema maulidini mapata dhambi gunia moja, maulidi ni bidaa, maulidi si ibada. Hayo ni maneno hayafai kusemwa na mtu mzima. Kwa narudia kusema tunasikitika kama watu wenye umri, haipendezi mtu mzima kumuita muongo, lakini mtu mzima naye akitaka aitwe muongo, Sheikh Muhammad Isiaka we muongo bwana.
Sasa madai ya uongo ya Sheikh Muhammad Ishaqa, insha Allah panapo haina majaliwa, nimeshayaandalia utaratibu wa kuyajibu. Nimeshaandalia utaratibu wa kuyajibu hayo maulidi ya Kwale tajibu, huo mkutano wake alisema kana DC tajibu, kwa sababu bahati nzuri wale wazee hawajafa wote, wapo kwa tajibu nukta kwa nukta. Hatuwezi kumwachia akamdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub. Kwa ajili hiyo nasema na narudia, yoyote ambaye atawadharau mashekhe, atawadhalilisha mashekhe, hasa atakayemdhalilisha na kumdharau Sheikh Muhammad Ayub, amejiondoshea kinga. Kwa hiyo ukija ukiona mbona na wewe waitwa muongo wakati ni mtu mzima, kwa sababu na wewe umejiondoshea kinga kule kumdharau mzee mtu mzima na kumsingizia uongo. Wenzako wanaharamisha maulidi kila siku, lakini hawawasingizie wenzao uongo. Wewe unasingizia uongo, unatangaza ambacho hakikubaliani na akili. Kwa ajili hiyo wewe ni mtu mzima muongo, na hii ni kama ni awamu tu ya kuanzia, ni safari ndefu hii. Huwezi kuachwa ukamdhalilisha shekhe hata kidogo. Kwa hiyo umejiondoshea kinga wewe mwenyewe, jilaumu wewe mwenyewe. Mada ya leo kama nilivyosema ni tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambazo ni kukubali mambo mema hata kama hakuyaanzisha. Nataka nijenge msingi hapo kidogo, alafu nifunge hii mada tuje tuingie nambari 6. Tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuyakubali mambo mazuri hata kama hakuyaanzisha. Nataka niguse kidogo eneo hilo kisha nifungie maudhui. Wanafunzi, nisikilize, nielewe. Waislamu wa kawaida, nisikilize, nielewe, ili muone hawa mawahabi baadhi yao wanajiita wananusuru sunna za Mtume swalla, baadhi yao wanajiita wao wanasimamia misimamo ya salafu saleh. Je, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia gani katika kuyapokea mambo mazuri? Je, alikuwa akiyakataa tu kwa ujumla au alikuwa akipembua? Na je, hawa mawahabi wetu wanakataa kwa ujumla au wanapembua? Kwanza tukubaliane kwamba ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo hatuna mjadala juu ya mtume kuwa ni kigezo chetu, hatuna mjadala. Lakini nataka niwasaidie tena hadithi, alafu niwasaidie mafuhumu na uelewa sahihi sasa, kwa sababu mimi nilisema mawahabi wana tatizo la mafuhumu na nitaendelea kujenga msingi kwenye hoja yangu kwa sababu ninaiamini. Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema tena kwenye hadithi, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Aya inasema hakika mna nyinyi kwa mtume wa Mungu kigezo chema. Aya nyingine inasema alichokuleteeni mtume kichukueni sallam, alichokukatazeni komeni, kiacheni. Nataka mtiririko huu wa talibul ilmi ushike. Huyu mbishi wa kawaida achana naye. Wewe mwanafunzi ndio unayepaswa kusikiliza na kupima hoja. Utuulize sisi au muulize shekhe wako kwenye uhabia. Hakika mna nyinyi kwa mtume wa Mungu kigezo chema. Na yeye bwana mkubwa anasema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Hadithi nyingine mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, swalini nyinyi kama mlivyoniona mimi nina swali. Swalini nyinyi kama mlivyoniona mimi nina swali. Sasa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaipata wapi? Kwanza angalia maelekezo ya hadithi. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fi alfi'li wattaqriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar Wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Sayyid Ali rahmatullah alayh, Sayyid Ali Ahmad Badawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwanachuoni aliyeandika kitabu kwa njia ya mashairi Nuzhatun Nadhar, nadhmu ya Nukhbatul Fikr, asema maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale maneno yake yale ndio hadithi yale, kisha vikathibiti na vitendo. Yani maneno ya Mtume ndio hadithi, vitendo vya Mtume pia ni hadithi, kisha matuzo pia ni hadithi. Matuzo ni yale mambo ambayo Mtume kayaona sallallahu alaihi wasallam kisha akayakubali, kaletewa kayasikia kisha akayakubali. Hiyo ndio takrir. Kiswahili ta matuzo. Ukichagua lugha nyingine sawa, lakini kwa wanaojua darasani hadithi nini? Hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume kafanya sallallahu alaihi wasallam, Mtume kaona kanyamaza, au Mtume kasikia kanyamaza. Kwa hiyo hadithi haipo kwenye kufanya tu kama mnavyoharibu nyewe mawahabi. Kila jambo ukikaa kafanya Mtume hilo, kafanya Mtume hilo, kafanya Mtume hilo. Hapana. Maneno ni hadithi, maneno. Vitendo ni hadithi, matuzo ni hadithi, ndio takriri. Kwa hiyo kama kuna mawahabi wanaotaka kila jambo Mtume afanye, maana yake wanakataa takrir, wanakataa yale ambayo Mtume kayaona yanafanywa kisha Mtume akayanyamazia. Mtume kayaona yanafanywa kisha akanyamazia, na mengine kayaona yanafanywa alipoulizwa akayanyamazia, akayaridhia, akayasifu na akawaambia waliofanya watakwenda peponi. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuwa na tabia hii ya kiwahabi, kafanya hilo, Mtume kafanya hilo, Mtume alifiwa alisoma Qur'ani, Mtume kafanya hilo, Mtume kafanya hilo. Hapana. Kuna maneno, kuna vitendo, kuna matuzo. Kuna maneno, kuna vitendo, kuna matuzo. Matuzo ni nini? Ni yale mambo ambayo Mtume kayaona sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo Mtume kayasikia kisha akayaridhia. Sasa lazima matalibu ilmi mkae chini muabane sasa hawa wahabi wenu hawa. E bana, kama hili fungu la hadithi linaloitwa takriri lipo, takriri lipo, tunajifunza nini katika takriri? Kama mnakubali au mkatae, kama mnakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akaona kitu ambacho hakukiasisi yeye, kakifanya mtu mwingine, kisha akakipokea akakikubali, kinaitwa takrir. Tunajifunza nini katika takrir? We huoni kwamba takriri ni jambo ambalo Mtume hakulifundisha? We huoni kwamba takriri ni jambo ambalo Mtume hakulielekeza, ni ubunifu wa ule sahaba? Kama sahaba kabuni kitu alafu akakileta, wakati anakileta, nini jawabu la Mtume kwa huyu sahaba? Alimwambia huyu sahaba, we usilete ibada hapa, swallu kama raaitumuni usalli, hilo ni agizo. Kwa hiyo wewe leo unapoleta kitu chako wewe, maana yake unaleta sheria wakati wewe huweki sheria. Kwa nini Mtume kapokea? Tunajifunza nini? Tulieni tuyaangalie masala ya kiilmu. Tumekubaliana kwamba twende kidogodogo ili tuweze kueleweshana vizuri. Hadithi ni maneno ya Mtume moja, hadithi ni matendo ya Mtume mbili, hadithi ni matuzo pia. Habari ya wasful aghar nitakuja, lakini hapa kwenye matuzo hapa, ili mimi nikitoka nipate njia, mimi nitakuwa nishachomoka unikamati tena. Nini maana ya matuzo? Na wale ambao wao kazi yao ni ushabiki tu, wale watulie kwanza. Masala ya takrir sasa, masala ya kiilmu. Qawlu nabiyina alhadith wastaqar fi alfi'li wattaqriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Hayo ndio mashairi ya kiilmu ya Sayyid Ali Ahmad Badawi, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanachuoni huyo aliyefikia mahala Nukhbatul Fikr kuitengenezea mashairi. Hapa takriri hapa, nataka nifungie hapa kwenye namba 5 hii. Takriri hapa. Takriri ni kitendo ambacho kimefanywa Mtume sallama akakiona akakiridhia.
Takriri ni kitendo ambacho kimefanywa huko, kisha mtume kikaletwa kwake akakiridhia. Haya yote mtume kafanya sallallahu alaihi wasallam. Lakini liko agizo kwamba jamani, analokuleteeni mtume fanyeni, analokatazeni wacheni. Mbona hawa maswahaba wanaleta wao tena wakati mletaji ni mtume? Halafu mbona mtume kaletewa alafu anapokea? Tunajifunza nini? Tabia zake ni kupokea vitu vizuri na kukataa vitu vibaya. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao wanaona kwamba kama ni kheri lazima hiyo kheri aifanye mtume, kama ni kheri hiyo kheri lazima aifanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwingine yote hawezi kufanya kheri kwa sababu Qur'ani haishuki kwake. Tuambia we tulia kwanza, kaa darasani, kunja miguu. Takriri ni kitendo kilichotuzwa, mtume kakikubali, na baada ya kukikubali kikageuka kuwa sheria. Kwa ajili hiyo basi, kwa kuwa alikubali mtume, tunajifunza kumbe ndivyo sheria inavyotaka. Na hilo ndiyo somo alilolifanya na kutuelekeza al-Ustadh al-Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani kwenye kitabu chake hiki As-Sa'iqatul Muhriqa. Kwenye kitabu chake hiki As-Sa'iqatul Muhriqa ametoa maelekezo kwenye kitabu hiki. Ndio maana yule Muhammad Ishaqa kazi yake ni kuharibu hicho kitabu, kukipotezea maudhui. Kitabu kinahalalisha maulidi, yeye anakigeuza kinaharamisha maulidi. Yaani ni utapeli wa wazi wazi anaofanya. Kitabu hiki As-Sa'iqatul Muhriqa kazi yake ni kuhalalisha maulidi na kuwapinga wanaokataa maulidi. Muhammad Ishaqa kigeuza, kakifanya hiki, kazi yake ni kuharamisha maulidi na ukataa maulidi. Hasi utapeli nini huo? Kitabu hiki ukurasa wa 69 kwenye hii juzuu ya kwanza, ukurasa wa 69 kwenye hii juzuu ya kwanza, Sheikh Muhammad Abubakar Burhani anasema maneno machache na nukuu haraka haraka kwa Kiswahili ili niweze kufunga. Tutakuletea, asema Mungu akipenda, dalili katika matendo yao maswahaba, ambayo hayo matendo ndiyo mwenendo wa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa ajili hiyo nakuletea kwanza baadhi ya yale mambo ambayo mtume aliyakubali. Hakuyaasisi yeye, lakini kayakubali. Na akasema tena, ngoja nitoe mfano. Kwa mfano, hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kwenye kitabu cha swala katika mlango wa Rabbana lakal hamdu, hadithi aliyopokea Rifaa bin Rafi'i anasema tulikuwa twaswali nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume aliponyanyua kichwa chake sallallahu alayhi wasallama katika rakaa, akasema mtu mmoja, sami Allahu liman hamidahu. Aliposema mtume sami Allahu liman hamidahu, aliposema mtume sami Allahu liman hamidahu, akasema mtu mmoja nyuma ya mtume, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Swala ilipomalizika akauliza mtume sallama, ni nani alosema vile? Yule mtu akasema ni mimi. Bwana mkubwa akamwambia, nimeona malaika zaidi ya 30 wanagombea nani aiandike kheri hiyo. Nimeona malaika zaidi ya 30 wanagombea nani aiandike kheri hiyo. Sheikh Muhammad Abi Bakr Burhan al-Jalawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema amesema Al-Hafidhi katika Al-Fathu, yustadallu bihi ala jawazi ihdathi dhikrin fi salah ghairi ma'thurin idha kana ghaira mukhalifin lilma'thuri. Anasema panachukuliwa dalili kwa hadithi hiyo juu ya kufaa kuzusha dhikri ndani ya swala, dhikri ambayo haikuwahi kupokewa huko nyuma, ikiwa hiyo dhikri haipingani na zilizopokewa. Angalia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijuzisha kilichofanywa ambacho hakukifundisha. Sheikh Muhammad Bakari kwenye kitabu hiki anaanza kujenga msingi wake namna gani tabia za Mtume sallama alivyokuwa akikubali vitu vizuri. Habari ya kwamba kwa sababu tu hakuwasisi yeye anakataa, hapana.
Yatakiwa kizuri unakipokea na kibaya unakikataa. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa nimeahidi kwamba nitaendelea na wewe kwenye nambari 6, insha Allah nikubaliane na wewe kwamba nizuie hapo, lakini nirudie tena, hadithi ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni yale ambayo Mtume amefanywa akayakubali, au yamefanywa pembeni akayasikia akayakubali. Kwa hii habari ya kiwahabi hii kwamba Mtume hakufanya hiyo, Mtume hakufanya hiyo, hii sio habari ya kiilmu. Ndio maana Sheikh Muhammad Bakari Allah mrehemu akajenga msingi mapema kwa hadithi ambayo kwenye Fathul Bari unaifungua na tafsiri ni kwamba kumbe kuna juzu kuzusha dhikri ambayo ni ghairu maathur, lakini kama haipingani na maathur. Kuna wewe nayo Muislamu una jambo lako zuri lilete, muda wa kuwa hilo jambo halipingani na sheria, sheria italipokea. Sheria haitalikataa eti kwa sababu Mtume hakufanya hicho kitu, hakipo. Ni mambo ya kiwahabi tu hayo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema na umri, na tukutane mimi na wewe kwenye kipindi chetu, mada yetu nambari 6, majibu yetu kwa mawahabi, na tuendelee na hichi kipande kinachoitwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na tabia zenyewe ni kuyapokea mazuri na kuyakataa mabaya bila kulazimisha kama kaya asisi yeye. Hizo ndizo tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka kunusuru sunna, anayetaka kunusuru salaf, aangalie vitu vizuri avipokee na vitu vibaya avikatae. Asilazimishe lazima Mtume aasisi, hiyo sio kweli. Na inshallah huko baadaye nitatoa dalili ni mambo gani ambayo hawa wenyewe wameyapenda wameyapokea na wasiyapenda wameyakataa, lakini yale kwa yale. Allah tupe afya njema, tukutane tena insha Allah. Na kama nilivyosema, wale ambao wana nia njema wanaweza kaniandikia kwenye WhatsApp, kwa sababu kule kwenye YouTube kule ukitaka kuchangia, ukitaka kutukana, saa nyingine unakuwa kidogo unapata tabu, lakini huku ni rahisi kuniandikia kwenye WhatsApp kama kuna kitu shida yako nikukielewa, au baadhi ya vitabu nataka nikupigie hata picha nikurushie, naweza nikafanya hivyo insha Allah, kwa sababu lengo ni matalibul ilmi kuwaelewesha. Kwa hiyo niandikie 0715 299 749, 0715 299 749. Wewe bwana, kitabu fulani bwana nipigie picha nikione bwana, kitabu fulani nakipataje bwana? Ah, kitu fulani mimi sijaelewa, lakini sasa ile lugha yako iwe ni lugha ya kutaka kufahamu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalam.